Haleluya. Karibu sana. Nataka nikufundishe namna gani muda mwingine tumekuwa tunaonyesha viburi hasa katika utoaji. Okay? Hiki ni kitu ambacho mimi kiliwahi kunikuta pia. So ninakufundisha from experience, okay? Yes, na ni watu wengi pia wanakiishi hata leo. Kwa hiyo kitakusaidia sana. Ukisoma Marko 12:41 inasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa. Yes, watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Lazima ujue, kabla huyu mama hajaja walikuwa wanatoa mapesa na ilikuwa inaonekana. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha kujihesabia haki. Mtu anakuja na mafurungutu ameyashikilia mkononi, anamwaga. Ndio maana Yesu aliona matajiri wengi wakatia mengi. So walitia mengi kwenye sanduku la hazina. Huyu mama akaja na senti 2 ambayo ni sawa na nusu pesa. Ngoja nikwambie. Unajua huyu mama, moja ya kitu alichokishinda ni kwamba ni kweli wengine wote wanatoa misimbazi, hamna coin hata moja. Hakuona aibu akaenda kutoa. Sometimes viburi vimetuzuia tusimtolee Mungu. Viburi vimezuia tusimtolee Mungu. Unakaa unaangalia pale mbele ambao wanatoa sadaka wote wanatoa hela ambazo sio coin, sio vichele, sio zile za kupiga kelele. Wewe una 500. Unakaa unaangalia unasema sitoi. Why? Umeangalia watu, hujamwangalia Mungu. Huyu mama mjane kama angeangalia watu manake asingetoa. Kwa sababu wale wengine wote walikuwa wanaonyesha ni matajiri wanatoa vikubwa. Lazima ujue. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja. Ananiambia hiyo kitu, akawa ananiambia mimi wanaona aibu. Of course nilikuwa nazungumza naye kitu hiki, akaniambia mimi wanaona aibu kutoa 500. Lakini uchumi wake ukiangalia unaruhusu kutoa 500. Nataka nikwambie leo, usitoe chini ya baraka ambazo Mungu amekubariki, lakini sawa, usitoe kwa sababu, usiache kutoa kwa sababu wengine wametoa kikubwa. Ni sawa na hizi michango hizi ambazo mnaandikwa majina, zinakuwa zinaonekana, labda kunakuwa na mkeka au sadaka hizo hizo, lakini zinaonekana kuna nini? Kuna mkeka. Sadaka sio mchango, remember. So sadaka kwa mfano inaonekana mikeka pale. Ule mkeka unaonyesha watu wanatoa 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Wewe uchumi wako ni kweli huna hata 10,000, una 5,000. Alafu unaacha kutoa. Ile baraka unapishana nayo. Umenielewa? Watu wengi tumekuwa maskini jeuri. Hicho kitu kimetuzuia tusibarikiwe. Usiangalie kiasi, sadaka nishasema sio. Usizuie baraka za Mungu. Usizuie. Okay? Usiangalie watu wengine wanatoa nini. Au hii itapiga, hii hela ndogo nikitoa itapiga kelele. Acha zipige kelele. Mtu anaweza akawa kabisa kawaida anatoaga tu 1,000. Umenielewa? Siku hiyo sasa ana 500 500, anaacha kutoa kwa sababu zitapiga kelele. Maana yake ni nini? Hamtolei Mungu, anawatolea watu. Hii ni alama ya kwamba humtolei Mungu, unamtolea mtu. Na mwingine anataka kutoa zionekane. Anashikilia kabisa leo nionekane na maburungutu leo. Hiyo na yenyewe ni alama ya kwamba humtolei nani? Mungu, unatolea watu wakuone. Ngoja nikwambie, watu wakisha kusifu kwenye chochote, ile sifa haiko mbinguni. Ndio maana inabidi tuwe makini na watu wanachokisema. Ukiona watu wanakusifu sana, angalia, kuna siku Roho Mtakatifu akaniambia sifa lazima zitakuja. Namna ya kudili nazo. Ikabidi niingie kwenye Biblia nifuatilie Yesu alivyokuwa anasifiwa. Ngoja nikwambie, hakuna sehemu ambayo Yesu alisifiwa afa akaendelea na hiyo mada waliomsifu. Mtu ukisifiwa kuwa makini na unachokuja kujibu. Kwa sababu kusifiwa utasifiwa tu. Okay? So tuwe makini sana. Chochote unachokifanya, kifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usitake kuonekana na wanadamu kwa sababu utakuwa umeshalipwa duniani.
Ndio maana kuna watu tutafanya vitu vikubwa hapa duniani alafu mbinguni tutaambiwa ushalipwa. Kwa sababu tulichukua sifa ambazo Mungu ndo alitakiwa aje atupe. Jifunze hiki kitu, okay? Usifanye mambo kwa kuogopa wanadamu, hasa kwenye sadaka. Kama zinapiga kelele toa. Kama hauna hela kubwa toa hiyo hiyo ndogo. Kama unaona mkeka pale wewe una hela toa. Kuna watu wamepishana na baraka hivyo hivyo. Ulitakiwa utoe ubarikiwe, unaacha kutoa. Mungu atusaidie sana kwenye hili. Amen. Na wengine wametoa kwa sababu wameona aibu kwamba hii watu wanatoa hela kubwa kubwa hivi. Hapana. Ngoja nikwambie, umetoa kwa sababu ipi? Moyo wako unakuwa bado mchafu. Hujatoa kwa sababu ya upendo wa Mungu, ila kwa sababu unataka uonekane kwenye mkeka na wewe sio mnyonge. Hilo ni shida. Ndio maana tunatakiwa kutoa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, sio miemko. Mungu atusaidie.